Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni alfajiri ya Januari 7 mwaka 2019, tunakutana tena katika meza ya magazeti ya MCL kwa ajili ya kuchambulia yaliyomo ndani ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Kukuletea matangazo haya kwa siku ya leo utakuwa nami Harriet Makweta. Kama ilivyo kawaida, tunaanza kuangazia yaliyojiri ndani ya gazeti la Mwananchi Januari 7 ya leo. Habari yetu kubwa kabisa inaelezea namna ambavyo 40 wamekumbwa na panga pangua TAKUKURU, lakini pia vile vile tunayo habari nyingine ambayo inaelezea Lissu aibuka na waraka mwingine kwa mwaka 2019 kuhusu demokrasia. Ameweza kuelezea masuala ya haki za binadamu, hali ya kisiasa nchini na mambo mengine mengi zaidi. Lakini habari yetu ya tatu, wakati hali ya ugumu wa usafiri ikiibuka huko Moshi, tunaona hapa jijini Dar es Salaam pia kumekuwa na tatizo hilo, Ubungo imekuwa pasua kichwa, mamia wameweza kukwama. Tukiangazia yaliyomo ndani ya gazeti la Thecitizen, tunakutana na habari inayosema NSSF imetangaza mpango wa kuwalipa mafao wanufaika wa mikataba mifupi. Na lakini habari yetu nyingine ndani ya Thecitizen inaelezea mpango mpya wa kufufua zao la kahawa, kuongeza uzalishaji, ndivyo mambo hasa ambayo yameweza kuwekezwa ili kuweza kufufua zao hili. Habari yetu ya tatu ndani ya Thecitizen kwa siku ya leo tunaelezwa kwamba hali ya sintofahamu imeweza kuibuka huko nchini Congo baada ya matokeo ya urais kuchelewa kutangazwa. Tukigeukia yaliyojiri ndani ya michezo na burudani ndani ya Mwanaspoti maarufu kwa habari za michezo na burudani, tunakutana na habari inayosema kisa AC Vita, Simba yakimbilia CAF, serikali nayo yaingilia kati. Lakini katika habari nyingine tunaelezwa kuwa ajibu Zahera kuna siri nzito. Lakini katika habari nyingine Matola kocha Yanga kuvaa viatu vya Masoud Simba. Ili uweze kupata habari hizi na nyingine nyingi ndani ya Mwananchi Thecitizen pamoja na Mwanaspoti kwa siku ya leo, tembelea meza mbalimbali uweze kupata nakala hizi, lakini unaweza kununua gazeti letu kupitia e-paper, unaweza kusoma pia kupitia mitandao yetu. Kukuletea matangazo haya ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.